Koka uria haiya kai munande romai.
Wai!
Ndio kuuria ni nini?
Kawera, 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 baba
Hii mbio
Kawera,
ni nini?
hatutaiona tena.
Mbio ni nini?
Hakuna siku tutaiona tena. Imeenda, imeenda, imeenda.
Na si uko sawa kila kitu? Ebu, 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 ebu.
Kawera, ushiki maneno.
Na si uko sawa?
Baba yako, baba, oh baba, tutakuwa tunakula nini?
Wapi? Na mdomo uko sawa nayo?
Ah!
Ni nini?
Kawera imeenda, imeenda, hakuna siku tutaiona tena.
Nini? Mbio ende na agwere kiote kwaria.
Kawera, Kawera, kipikipiki chako sia
Eh, bikibiki.
pikipiki imeenda. Ay, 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 ay. Wai, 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 wai. Mama yangu, mama yangu, ay, ay, ay.
Bikibiki inaeta.
Imeenda.
Majina kamili unaitwa nani?
Naitwa Santos Shifira aka Santos Ordinary Little Wembe Kompe.
Nataka ile iko kwenye kitambulisho. Unaitwa nani?
Santos Shifira mheshimiwa.
Kazi unafanya kazi gani?
Anakuanga na dhinda masenke.
Mazina masenkeni kusema nini?
Ni kusema mimi ndio nafanyanga kazi ya kuweka matraka kwa pikipiki mheshimiwa.
Kwa pikipiki. Umeajiriwa na nani?
Nimeajiriwa na Ondiek na Sunita mheshimiwa.
Ondiek na Sunita.
Mimi ndo kuanga mtu wao.
Kazi kuweka truck kwa pikipiki.
Mimi ndo nadundanga hizo matraka kwa masenke, unaona? Kwa hiyo kampu.
Na ukishaweka hiyo tracker, alafu inatokea kitu gani?
Sasa nikishekanga hiyo traka kwa senke mweshi. Unaona kama custard amechukua senke amezidi nayo. Mimi sasa ndio najua malio pikipiki iko kwa sababu si unacheki mimi niko na traka pale, niko na system.
Ndio.
Sasa najua malio pikipiki imeenda ikasundwa. Sasa mdosi sasa Sagara ni wa kunituma niende malio pikipiki inakuwaga inalala, naichukua nairudisha, alafu tunatoa hiyo traka tunaiuza tena mweshi.
Unauza tena. Kwa hiyo ni biashara mmekuwa mkifanya.
Hiyo ndio inakuanga busy.
Na hiyo ndio biashara kazi ulikuwa umeajiriwa.
Hiyo ndio mboka yangu mweshi.
Na pikipiki moja ukirudisha pale unapata pesa ngapi?
Mimi sasa kipande yangu napigwanga imiku.
Imiko ni nini?
Imiku ni brambashu.
Are
Mzee, wewe unaelewa nini unaongea?
Wewe bomba unasema nini?
Nasema 10,000.
10,000 kwa kila pikipiki ukienda ukilete.
Yenye si kwa kila pikipiki mweshi.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi imekuwa ikiendelea kwenye factory.
Hiyo ndio inakuanga mboka, hiyo ndio inakuanga mboka.
Huyo boss wako yuko wapi?
Bosi ndio hawa.
Wako wapi?
Ndio huyu Sagara Ondiek de, na hata huyo ni pia ni bosi wangu Sunita.
hapana iko mimi. Are baba, wewe iko jua jina yangu namna gani?
Ni hao tu.
Mimi hapana jua wewe.
Asindi ni kuzongo tote jo tena jo champe.
Ni hao tu boss wako.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Umesamba tai kwa boda gani?
Eh.
Hapo mboka yenyewe nimepiga kama mvua bwanga.
Kwa hivyo mimi ni Sagara wewe.
Ngoja, ngoja mzee.
Siku zote jo champe.
Unauliza yeye nini?
Yes, wacha niulize. Anasema mimi naajiri wewe kazi, si ndio?
Wewe ndio Sagara champe.
Na ukaeleza mahakama ya kwamba unaweka kitu kwa unaweka tracker.
Mimi ndio kwa nadhidhinda.
Alafu kisha malisha hivyo unaenda unaiba. So you are a thief.
Yes, yes.
Sina swali lingine.
Nyinyi ndio huko mnanipanga.
Mshtakiwa wa pili.
Sikia, sikia na hiyo si tifin, hiyo sio fiso, hiyo sio fiso. Mimi mnaniambianga hiyo pikipiki iende uichukue uilete ukule yako ya macho, alafu tena mboka ichamke
No,
Nani kukula macho?
kama kawaida.
tumemaliza.
Mimi hata hapa nikoona yeye hata hiyo chura baya hata macho.
Yeye anasema yeye fanya kazi kwenyu.
Mtu alikuwa anakuja kibarua zamani, alikuwa kibarua zamani.
Fanya kazi kwangu.
Udu, udu, udu.
Zamani tena
Wewe ikoona mimi hata hapa niko jua hiyo
Wewe mshtakiwa wa kwanza.
We mama, maswali umemaliza?
mtu.
huyu ni mtu ni msichana mdogo.
Mimi hapana jua yeye. Sasa mimi ikuuliza yeye swali gani, yeye iko sema anakula macho,
Tunaye shahidi mwingine?
Haya.
anakula macho. Mimi hata hapa niko jua.
Wewe nakumezea huyo ndio anakuanga mdosi
Haya, haya.
Tunaye shahidi mwingine, asante sana.
Kenya. Siku zote juu.
Officer, nitie mtu makoa hapo.
Anakuambia machapi.
We enda, bye, run away, run away.
Haya, heshima kwa koti ukitoka. Heshima kwa koti ukitoka.
No, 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 nitie.
Asante sana, toka nje.
Leo unazama zanga, unazama
Toka nje.
Sawa.
zanga.
Sasa hiyo sanga ni nini?
Hivyo ndo mnaenda zanga, hivyo ndo mambo ya mwe.
Sagara kwa heri ya kuonana.
Zanga ni nini?
Wewe toka nje bwana.
Wewe kijana toka nje.
I don't know.
Wewe toka nje.
Unaona hiyo hapa niko fanya kazi kwangu mwa.
Huyu ni msichana mdogo 16 years was aware.
Heshima kwa koti, asante, ingia.
Sio mnamuita mama.
Majina yako kamili?
Anaitwa Gladys Ole Munoma.
Ate Gladys.
Eh.
Hiyo ni jina ya mwanamke. Jina ya mwanaume?
Ya ndume. Douglas.
Douglas Ole Munoma. Douglas Ole Munoma wenu ate ni gani?
Eh. Ya Mwangi.
Ate timu ya Mwangi.
Eh.
Hiyo ni gani?
Hii inaenda kwa Sunday school.
Wewe ni Mkristo.
Eh.
Inua hicho mkono ya kulia.
Eh. Eh.
Rudia maneno nyuma yangu.
Eh.
Mimi Douglas Ole Munoma.
Eh.
Rudia ile maneno ambayo nasema.
Eh.
Huwa namna hiyo.
Mimi Douglas Ole Munoma
Douglas Ole Munoma.
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli.
Imeafa ya kwamba maneno inasema kwa hii kote. Eh.
Sema ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Eh.
Asante sana Douglas.
Eh.
Eleza koti unafanya kazi gani?
Wewe ashtakiwa keep quiet.
Mimi ni mshungi.
Unachunga nini?
Inashunga kwa Wolfsol duka ya Ondieki.
Ondieki
Ondieki na Fashita. Hii Munoma hii.
ya kufanya nini duka?
Hii inauza, ni muuzaji.
Wanauza nini?
Inauza fikifiki yote, fikifiki yote yote ndio muuzi.
Na tarehe ambayo inasemekana hapa mbele ya mahakama, wewe ulikuwa wapi?
Eh. Mimi ilikuwa hapo, fikifiki ikiuzwa inaona ikienda. Ikikuja naona ikikuja.
Kwani itauzwa iende na irudi?
Hii imezoea. Ili kuna kijana inaitwa Sondos. Sondos ndio inaweka his tracker suit. Ikiweka tracker suit, fikifiki inauzwa. Ikiuzwa, Sandos yeye mwenyewe inakaakaa inatumwa. Inaenda inatafuta hiyo tracker suit, inang'oa, inarudisha fikifiki kwa market.
Kwa hivyo hiyo ndio biashara imekuwa ikiendelea hapo.
Hii going and coming ndio kazi yao.
Na nani alikuwa anatumana? Alikuwa anatuma Santos.
Hii mbili, hii na huyu.
Wewe. Mimi hapana bibi yake.
Si naona nyinyi pamoja kwa duka, mimi sijajua. Naona nyinyi saa yote nakaa
Na
Ye hapana jua hata
pamoja.
wewe ulikuwa unafanya kazi hapo ukijua
kitu.
Sunita, keep quiet.
kuna kazi biashara kama hiyo ya wizi inaendelea na
Keep quiet.
Ambao ni haramu.
huwezi sema.
Ilikuwa najua, lakini ikisema mkasi imeenda. Nimebaki vacant, hakuna, ya jobless doing.
Ah, tu mheshimiwa.
Mshtakiwa kwanza, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali. Umesema ya kwamba hii mambo ya wizi imeendelea kwa muda gani?
Kwa muda yote.
Miaka kama ngapi?
3 hours.
Wewe unasema nini?
Ati unasema nini?
Unaona?
Kazi yako kwa hiyo company ambayo imekuajiri kazi ni gani?
Kuangalia ikienda na ikikuja.
Kuchunga, si ndio? Na unasema pikipiki inaibiwa na wewe unaangalia. Kwa hivyo nikileta mahakama unatakikana kusitakiwa kwa wizi ambao umekuwa ukiendelea naye. Nitakuwa nasema wrong.
Yes, yes. Ona.
Unaona?
We sasa kila kitu utasema
Nasema yeye.
Huyu anatakikana asitakiwe, amekubali.
tutaelewa gani?
Hii ndio inatumana, ile inaenda inakuja. Sasa mimi ni muangalie, nangoja mshahara.
Na sasa kikuambia wewe ndio ushtakiwe, wewe ndio mwizi, na unasema kwa hivyo wewe ndio mwizi.
Amesema mimi ashtakiwe?
Kwani unasikia na lugha gani?
Yes.
Hapana, mimi hawezi kushtakiwa, ni wewe.
Fire exchange.
Na wewe mshtakiwa pili una swali?
Ona. Wewe iko ita mimi Versita. Mimi hapa niko Versita, mimi iko Sunita. Ona hata yeye hapa najua identification yangu. Sasa mimi hata hapa naweza kuuliza kitu.
Huyu anaitwa nani?
Wewe hapa niko akili.
Inaitwa Sunita Swa.
Swa. Bado jaona mimi hata siku moja. Ona yeye ninasema yeye alafu nasema rongo. Usike. Ikusema yeye hapa najua mimi.
Anasema hujawahi kumuona.
Haya, hero, wewe unaajiri mimi, napatia mimi kila mwisho wa mwezi napatia mimi 200 shillings per year.
Mimi hapa niko hero.
Tumemaliza.
Eh.
Yeye hapa najua mimi.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana Makokha alikuja kituo cha polisi akilia.
Ndio mheshimiwa.
Alikuambia ni kwa nini alikuwa analia?
Sababu pikipiki yake ilikuwa imeibiwa.
Ndio.
Pikipiki yake yeye alilipa cash.
Ndio.
Akakaa baada ya siku 6 pikipiki inapotea. Akijaribu kutrace hakuna bali anajua. Lakini sasa yeye kurudi ndani ya duka anauliza hii pikipiki yangu ilikuwa na track, anaambiwa ndio. Ndio sisi akaanza kuanzia hapo.
Ndio.
Akajaribu kutrack, mheshimiwa, hiyo track ilikuwa ndani ya duka.
Mlitrack hiyo pikipiki ambayo ni ya Makokha.
Ndio.
Mkaipata ndani ya duka.
Yes.
Na mkafanya uchunguzi zaidi, officer.
Ndio mheshimiwa. Tukataka kujua sababu hiyo si malalamishi ya kwanza.
Wewe ulichukua hatua gani?
Sisi alifanya uchunguzi zaidi. Alafu iko kijana mmoja anafanya ndani ya hiyo kampuni, aliamua kuconfess na akasema ukweli ya kwamba yeye anaweka tracker ndani ya pikipiki, ikiuzwa baada ya siku kadhaa mdosi mwenyewe anatuma yeye, anamwambia endea pikipiki lete.
Ndio.
Hiyo ni kazi hao wamezoea.
Kwa hivyo huyo alikubali kuwa shahidi.
Yes.
Na kwa hii kesi hiyo pikipiki ya Makoha mlipata wapi?
Tulipata ndani ya duka tayari.
Na uliwahi kujua nani alikuwa mwenye duka?
Yes.
Nani?
Anaitwa Sunita na Bwana Ondiek.
Nani tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Police officer wanasema ya kwamba kuna mtu ati alikuwa hapo kwangu, mumeconspire na yeye, mukaongea, mukaelewana, ndio mkuja mnifix, ndio?
Ndio. Haja conspire, yeye mwenyewe aliona wewe anaumiza vijana ya mtaa. Kijana anafanya juu chini ananunua pikipiki, wewe anafanya juu chini anaiba.
Mimi hiyo mambo vile pikipiki inaenda kuibiwa baadaye mimi sijui na sijawahi panga na mtu yoyote. Naweza kuwa nasema na kuweza kuwa nasema kweli.
Uongo tupu.
Wewe mama, uko na swali?
Mama, mimi ko selling your big machines. Huh? Once I'm selling, I don't know where they're going.
Ask a question, not.
So I'm just telling her. So did you see me getting the old bike back? Were you there when you saw it coming to my shop again?
I wasn't there.
There you go. Me, I only sell once. After what happens, I don't know.
Tunaye shahidi mwingine?
I don't know anything about this.
Mheshimiwa, tunaye shahidi ambaye ni mke wa Makoha.
Yes, do you have a problem with that?
Heshima kwa koti na uingie
Why are you here?
Wacha mtoto tu aingie.
hapo.
Unajua sasa huwezi jua.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Ninaitwa Kawira Makoha, mheshimiwa.
Kawira Makoha, unafanya kazi gani?
Mimi ni mke nyumbani, lakini kuna tubiashara nafanyanga huko huko tu. Bora tu niokote tu vitu.
Mke nyumbani. Umeolewa?
Nimeolewa.
Na bwana wako anaitwa nani?
A very handsome man, very loving. Anaitwa Makoha.
Mko na watoto? Watoto wangapi?
Watoto wetu ni wanne.
Wanne. Una miaka ngapi?
Hai, niko na tumiaka gwe.
Na bwanako alikuwa amenunua pikipiki. Baadaye akaja nyumbani akilia.
Alikuja akilia na kwa sababu sasa mimi nikashindwa kwa nini analia na alikuwa analilia hiyo pikipiki ndio tumununulie.
Ndio.
Sasa after amepata tena analia. Hai, nikashindwa kama mukuru ucio araere kithetha atia.
Eh?
Yaani anakuwa ni kinyonyi, wale watu wanalia tu ovyo ovyo. Kwa sababu hiyo ni pesa tulikuwa tumetafuta kwa muda mrefu. Akaenda akanunua pikipiki. Sasa kurudi baadaye akilia, mimi singe understand ni aje amepoteza pikipiki.
Na wakati wa kwenda kununua hiyo pikipiki, mlikuwa pamoja?
Hii. Hebu niseme sikuenda mpaka hapo kwa duka, lakini ninajua ni wapi kwa sababu nilikuwa nimeenda Leke. Nikaenda Leke, nikaangalia, nikaona mahali pikipiki ziko msuri msuri. Ume understand?
Hiyo duka mwenyewe, kwa hivyo ulikuwa unawajua.
Nawajua. Hao ni watu famous.
Wako hapa?
Si ndio?
Wako wapi?
Si ndio wale? Wao wawili.
Ni hao tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Umesema bwana yako alikurudi nyumbani akilia. Na si mara ya kwanza kulia, si ndio?
Yeye amezoea kulia.
Analia. Kwa hivyo nikieleza mahakama kwamba your husband is a crying baby, naweza kuwa nasema rongo.
Unaongea uongo kwa sababu you are not allowed to say that he is not your husband.
Kwa ulikuweko?
Sikuenda hapo kabisa, lakini nilikuwa najua ni wapi.
Kwa hivyo kuna uwezekano alienda na pesa na kununua pikipiki.
Alikuja na risiti na imeandikwa majina yenu.
Risiti inaweza tengenezewa River Road.
No, hiyo ni original.
Sina ingine kwako ila yeye.
Mshtakiwa wa pili.
Arey, madam, first of all, you're coming over here, you're being rude. Huh? Secondly, have you ever seen me?
What can you do about it?
Have you seen me? No, no, no. First answer me. Have you ever seen me in your life?
Yes.
When did you see me?
I know you. You are a business woman. You sell bikibiki.
Yes. Did you see me selling to your husband? What if he went and drank that money, or he went and lost the piki piki by himself, and then now he's coming to tell us we are the ones who have stolen? Are you there to confirm?
What? Sasa nikwambie hiyo kisungu mingi uko nayo utakata ukiingia ndani.
What am I cutting?
Ongea kabisa wewe.
Ongea hapo kidogo kidogo.
Wewe jibu maswali.
Jibu swali.
Nyumbani hapo.
Anakuuliza you are not there wakati
I was not there physically, but spiritually I was
Case is over.
Yes.
there.
Wewe enda chumbani piga hiyo uji. Bye.
Kwanza niwaambie mtafungwa.
Enda. Achana na huyo.
Mimi ko rudi tu, don't worry.
Enda, ni hapa.
Ulipata bibi?
Hii ndio koti.
Are,
Ama nimekosea?
Haujakosea, enda hivi. Na make sure wamefungwa.
Wewe hiyo kitu.
hapana kelele.
Wakubaba enda wakubaba.
Wewe ingia wewe.
Wewe.
Kwaria bwega, kwaria bwega.
Sawa sawa.
are you being paid to fight?
Heshima kwa koti.
Are baba.
Habari yenu?
Wewe, heshima kwa koti.
Ah, mimi hapa nitakaa.
Ni hapa.
Heshima kwa koti.
Hii ndio koti namba 6 mheshimiwa.
Yeah, ndio.
Haya, ingia hapo ndani.
Ndio hii eh? Oh. Ni kama mheshimiwa Alphonse Makacha Totimakoa.
Majina yako kamili. Wewe ni wa tene gani?
Mimi naendanga hii katombeko hii ya mamangu, ni pipi yangu anaendanga ya Kutundu.
Katombe, hiyo ni tene gani?
Ya Kutundu ya Jumapili.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Utainua hii juu.
Oh. Ni ya hapa.
Inua juu, inua juu.
Ndio.
Haya, rudia maneno nyuma yangu.
Haya, rudia hii maneno nyuma yangu.
Nasema urudie ile maneno nita wewe Magoha, Magoha.
Nasema urudie wewe.
Wacha kupoteza wakati.
Haya. Mimi Alphonse Makacha Tot Magoha.
Mimi Alphonse Makacha Totimakoa naapa ya kwamba
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Magoha.
Asante sana Makoa.
Haya, tulimaliza Magoha, tulimaliza.
Oh, tulimaliza. Oh, sawa sawa.
Asante sana Magoha.
Wewe ndio unaitwa nani?
Mimi ndio Alphonse Makacha Totimakoa mheshimiwa.
Alphonse Makacha. Unaishi wapi bwana Alphonse?
Mimi naishi pande ya Papatoko siku hizi mheshimiwa.
Baba Dogo. Eleza koti vile ulinunua pikipiki na vile baada ya siku kadhaa pikipiki kaenda.
Ndio. Ndio mheshimiwa. Nilisanya sanya pesa kitoko kitoko mheshimiwa. Nikaenda nyumbani nikauza miwa zangu kitoko mheshimiwa, naye pia pipi yangu pia akasanya sanya kitoko kitoko, tukapata pesa mheshimiwa ya kununua nini?
Ndio.
Kipikipiki mheshimiwa.
Ndio.
Sasa bisi nikaenda kununua kipikipiki Kashimani mheshimiwa.
Ndio.
Hiyo siku mheshimiwa mimi
Hiyo pikipiki unasema ulinunua cash money. Ununua pesa ngapi?
140 million mheshimiwa.
Eh?
140 million.
We mzee.
140,000.
Ndio hiyo mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, hiyo siku ndio mimi hata sikukaa na hiyo kipikipiki siku hata wiki moja mheshimiwa. Kitoko kitoko kipikipiki change nikienda kuweka kule nilikuwa naweka mheshimiwa. Kumbe mtu alikuja akatulaka akanifanya nini? Akachukua pikipiki yangu mheshimiwa.
Na ulianza kufanya nini baada ya kuona pikipiki?
The same.
Umenunua 140,000
Yes. Hiyo wakati niliwaza sana and I started crying like a baby. I cry, I cry, I cry until I got to the police mheshimiwa.
alafu ukaenda wapi?
Then I went to the police mheshimiwa. Then I reported there mheshimiwa. The police tell me, you guy, now you can, we want to track this your car mheshimiwa. Wakatraka mheshimiwa. Wakapata mahali iko mheshimiwa. Kumbe ilikuwa kwa hii kampuni ya Ondieki na Sunita mheshimiwa.
Wale ambao walikuuza.
Wale watu ambao waliniuzia mheshimiwa.
Kwa hivyo wanauza alafu wanatumana inachukuliwa.
Ndio mheshimiwa.
Ulipewa receipt.
Of course nilipewa risiti mheshimiwa.
Angalia hii receipt.
Hebu niangalie. Si unaona jina yangu si ndio hii? Si ndio hii hapa? Jina yangu ndio hii. Na pesa hata ndio hii zinaonyesha hapa.
Ya tumeshika.
140 million mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Ndio, niko na swali. Makwa, uliponyang'anywa pikipiki ulilia namna gani?
Yes. I cried. Yeah. Mwambie pikipiki changu cha kukata.
Wewe. Sitaki hiyo mambo ya kulia hapa.
Wewe.
Tena unashika kichwa.
Just the way he's talking.
Makwa, nani alikuuzia pikipiki?
Yeah? Huyu madam.
Nani ulipatia pesa?
Huyu madam
Are
Nani alikuja kuchukua pikipiki?
ni mimi.
Ni wewe. Sina ingine.
Mama, una swali?
Are baba, wewe kusema wewe, you're telling everyone that I'm the one who took the cash.
Yes, ele mama.
Yeah, yes.
Who's
I'm the one who took it, the cash.
Yeah?
He's already taken the
Yes.
Sasa wewe unajua unajichanganya.
cash, so why is the wife fighting me?
Mzee, unaulizwa nani alichukua pesa?
Eh. Si ni yeye alichukua pesa? Kwani nani mwingine alichukua pesa? Ni yeye.
Mako.
Who stole the pikipiki then?
The guy with dreadlocks.
But I don't know him.
But I don't know him, me too.
Unaona?
Why you ask question then you twist it so that he gets confused.
You are a thief.
Arey Baba, which thief?
Yes, you are a thief. I can call you like that.
Do I even look like a thief from anywhere? Look at all this. I can even buy you with one ring.
Yes. Deeply thief.
Excuse me.
Yes.
Tumemaliza maswali?
Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha.
You're the thief. You're the one who took
Iliyobaki ni
You are the thief.
the money.
And nothing you will do
eh?
Wewe
about it. Eh?
I don't even know you.
nyamaza.
Ndio.
Washtakiwa,
Yes, Your Honor.
mkosi imeonelea mna kesi ya kujibu. Mshtakiwa kwanza, majina yako kamili.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Gideon, unafanya kazi gani?
Gideon Ondiek. The spelling of Gideon.
Nimekuuliza unafanya kazi gani?
Unafanya kazi gani?
I'm a businessman. Niko na hiyo biashara kuuza pikipiki, nauza pia pikipiki na injini ya ndege na meli.
Na kuishi unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Na kuuza na kuishi unaishi wapi?
Kuishi Kileleshwa kile.
Endelea kujitetea.
Yes, this is business rivalry. Wakatumia polisi ili wakaongea na watu yangu, wakatumia pesa ili wanimalize biashara yangu sababu imeenda mzuri.
Hiyo ni yako wewe na huyo mnaendaga naye.
Hapana iko hapo ha? Mimi co-host bengine.
We mama, sikiza, majina yako kamili ni nani?
Yeah.
Mrs. Sunita sir.
Unafanya kazi gani?
Arey, I don't work. I have people who work for me. Look at me, mommy. Huh?
Wewe ni mfanyibiashara.
Oh, yes, I'm a business lady and I have a very rich husband, wife. You know.
Unaweza kuanza kujitetea.
So basically, I have this big shop. Huh? It has these big machines, which is what these people are calling piki piki, but I call it motorcycle. So I'm just selling. Once I sell it, it is not my business to know where it's going, what it's doing, who is there. So I don't know anything about any of this, and I've never seen that woman who is fighting with me for her kids. I don't know why. I just know I am innocent and my business is very expensive, legit. Look at me, huh? How can I be a thief?
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, washahidi wote ambao wamekuja kutoa ushahidi dhidi ya washtakiwa wameeleza vile ulivyo, bila shaka kwamba mshtakiwa wa kwanza na wa pili walimuuzia Bwana Alphonse Makoha pikipiki. Mheshimiwa, sekta ya pikipiki ni sekta kubwa sana, na zile pikipiki ziko katika Jamhuri ya Kenya zaidi ya pikipiki 200,000. Mheshimiwa, hii ni biashara ambayo isipokuwa regulated inaweza kuwa hatari. Ningeomba koti hii iwachukulie hatua kali sana sana.
Ehe, washtakiwa,
Ndio mheshimiwa.
sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313. Katika kesi hiyo Ondiek Nyuka Kwota na Sunita Shah mnashtakiwa kwa kuiba pikipiki, na ni vibaya ikiwa mtu labda kama huyo mzee alikuwa hapa amechanga pesa yake hizo siku zote, anataka kuja kununua pikipiki, akishanunua tena na nyinyi mnarudi mnaifuatilia nyuma mnaiba. Koti hii imewafunga kifungo cha miaka 7 7 kila mmoja wenu.
Arey Baba, what is my husband going to eat at home?
Can you keep quiet? Na mko na 14 days za kurudisha appeal kama hamkuridhika na uamuzi wa hii koti.
No, the fine.
Yes.
Hakuna faini. Kwa nini mnaibia watu?
Just put fine. I can't go over
Eti
Wewe toka nje,
there.
nasema
toka nje.
I have a husband.
7 years, no.
I have to make roti and dal and I have so many businesses to run.
7 years. No.
Mommy, please consider.
You can appeal after 14 days.
Your Honor,
I'll give